Jambo la pili, kwa nini ujivike nira ya Yesu Kristo? Komasi ya kapai. Huwezi kujikwaa. Huwezi kujikwaa. Huwezi kujikwaa. Huwezi kujikwaa. Huwezi kujikwaa. Huwezi kujikwaa. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha nafikiri ni Luka sura ya 4 na Mathayo sura ya 4, anasema kwa maana atakuagizia malaika zake wanao watakudaka usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pami akapata. Shetani anajua jambo hili ya kwamba unapokuwa umetembea pamoja na Yesu huwezi kujikwaa, maana yeye atakuagizia malaika zake, atakuagizia malaika zake usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yes. Yes. Shetani alijua hilo, ndio maana alimwambia Yesu, jirushe, jitupe, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zake. Atakuagizia malaika zake. Huwezi kujikwaa ukiwa unatembea pamoja na Yesu. Kwa nini? Hata pale ambapo wewe hujaona, yeye ameona. Hata kama wewe hujaona, yeye ameona. Kwa hiyo ukitaka kuanguka, anawatuma malaika wanakudaka. Haikomena ikemakataya. Haikomenia makaparia. Shaimena keparia. Meni yako pemana. Okomani yakapara. Huwezi kujikwaa. Huwezi kujikwaa. Huwezi kujikwaa. Ukiwa unatembea pamoja na Yesu, huwezi kujikwaa. Anaijua njia, anayajua mashimo yote, anajua visiki vyote vilivyo njiani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kubali Yesu akudhibiti. Kubali Yesu akucontrol. Haleluya, haleluya. Mandi ya kopea mahamparia. Shebabela kupe la makataya. Oh, oh, oh. Huwezi kuchelewa uendako. Huwezi kuchelewa uendako. Hiyo ni ya tatu. Huwezi kuchelewa uendako. Maana yeye anaijua njia, anaijua kasi, anaijua kasi inayohitajika. Kwa hiyo huwezi kuchelewa uendako. Haleluya. Huwezi kuchelewa uendako. Huwezi kuchelewa uendako. Ni wewe tu kumwambia Baba, nataka kwenda Goba. Ukisema tunataka kwenda Goba, halafu unamwambia sasa niongoze. Haleluya. Haleluya. Nisikize nikwambie. Siku za nyuma huko nilikuwa na panic sana nikichelewa. Nilikuwa na panic kweli kweli, yani nikichelewa. Na panic kweli kweli, nagombana na makondakta, nagombana na madereva daradara. Wewe dereva unaendesha gari pole pole bwana. Mimi nawahi kwenda sehemu fulani bwana. Tachelewa huko dereva. Watu tunawahi humu. Tangu nilipojifunza, halo, kwamba Yesu anaijua kasi inayotakiwa. Haleluya. Sikufundisha kwamba ufanye uzembe, lakini nakufundisha kumwamini. Haleluya, haleluya. Nakufundisha kufanya nini? Kumwamini. Mwamini. Mwamini. Mwaka fulani nikiwa nasoma chuo kikuu, nilienda kufanya huduma mahali. Nikaenda kule, mapepo yakalipuka, tukaanza kuomba, tukaomba we mpaka usiku, na nitakiwa nisome na sikufanikiwa kusoma. Nirudi huko nimechoka. Nikamwambia Baba, nisaidie, wewe wajua. Nikalala. Hello. Nakwambia ni moja kati ya mtihani niliyofanya vizuri. Haleluya. Kuliko mitihani ile mingine ambayo nilikuwa na muda wa kukaa nikasoma nikabukua kweli kweli. Haleluya. Maana kile nitaka niende nasikia baki hapo, usiende. Fanya kazi yako. Haleluya. Anaijua kasi inayohitajika. Kwa hiyo hutachelewa unakokwenda. Mtumaini yeye. Haleluya. Mimi nakaribia kumalizia sasa. Nakaribia kumalizia. Karibu namaliza. Anaijua kasi inayohitajika, kwa hiyo hutachelewa uendako. Anaijua njia sahihi. Hiyo ni la nne. Anaijua njia sahihi. Kazi yako ni kumfuata tu. Yesu anaijua njia sahihi. Kazi yako ni kumfuata tu.
Yesu anaijua njia sahihi. Kazi yako ni kumfuata tu. Wewe unaelewa? Hasha. Yumkini hata uelewe. Kazi yako ni kumfuata tu. Hello. Njia unaiona au uioni? Hasha. Kazi yako ni kumfuata tu. Haleluya. Haleluya. Ninakwambia Yesu anaijua njia. Wewe kazi yako ni kumfuata tu. Biblia inatuambia kwa habari ya wana wa Israeli walipokuwa wanatokea kule katika nchi ya Misri, wanatoka utumwani kuelekea kwenye nchi yao ya Kanaani. Wakiwa wako njiani kuelekea kule Kanaani, wingu linawaongoza, wao wanafuata wingu tu. Biblia inasema Mungu akawaongoza kwa wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku. Kwa hiyo kazi yao ikifika usiku wanaiona nguzo ya moto, wanaifuata tu. Ikifika mchana wanaliona wingu. Kazi yao ni kufuata wingu linakoelekea. Lakini cha ajabu wanasema siku moja wakashangaa lile wingu linaelekea baharini, linaelekea baharini, likafika pale kwenye bahari likasimama pale pale. Wao hawaioni njia, lakini Mungu anaiona njia. Ndio maana anamwambia Musa, kwa nini kunililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Maana yake nini? Maana yake nini? Mungu alitegemea kuona wana wa Israeli kama anatumaini, alitegemea kuona walipoona bahari na wingu linaendelea, wao kazi yao ingekuwa ni kuendelea mbele. Halafu kazi ya kuiganya bahari ya Shamu ingekuwa ni kazi ya Bwana mwenyewe. Lakini Mungu akashangaa kuona wako tena wanalia, akamwambia acheni kulia, endeleeni mbele. Musa anamwambia sione njia, anamwambia hapo hapo na hapo huioni njia, mimi naiona njia. Kama ya mahantaya hapo hapo ambapo wewe huioni njia, Mungu anaiona njia. Akamwambia pita hapo hapo, nyosha fimbo yako hiyo, nyosha fimbo yako hiyo, na bahari itawapisha, kisha endeleeni mbele. Kama ya mahanteria anaijua njia sahihi.
Amen.
Wewe kazi yako ni kumfuata tu. Haimakupe na hapataya, hapaniko pena paratia, hapanupe makataparata. Yuko mtu mmoja anaitwa Ayubu, arakumbe la kapataya. Ayubu ile sura ya 23 mstari wa 10 na 11. Ayubu sura ya 23 mstari wa 10 na 11 anasema, lakini yeye aijua njia niendeayo, maikopenda bahata ya kapaya. Nakwambia wewe mwamini Yesu, hata kama ni katikati ya majaribu, wewe mwamini tu, endelea kumwamini tu. Uelewi ni kweli, wewe mwamini tu. Hata mimi kuna wakati sielewi, lakini namwamini tu, unamfuata tu. Ni kambe la koperi ya kapaya, wewe unamwamini tu. Anasema yeye aijua njia niendeayo, na kisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu shambe na kuperi ya mahataya. Hey, hebu soma hapo Ayubu 23 mstari wa 10 na 11.
Lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.
Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake.
Mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake. Hebu sikiliza hiyo, mguu wangu umeshikamana sana na hatua zake. Karamosi ya makataya. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Shama la kapure makataya leko metataya. Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Hebu shikamana na Bwana, hatua zako zishikamane naye. Asubuhi hatua zako zishikamane naye, mchana hatua zako zishikamane naye. Uwe katikati ya majaribu magumu kama moto, hatua zako zishikamane naye, ukijua kwamba baada ya majaribu hayo, baada ya moto huo utatoka kama dhahabu. Haleluya! Sijui kama nimeongea na mtu mmoja asubuhi ya leo. Heri ya makopeni na makataya, hatua zangu zimeshikamana na Bwana, hatua zangu zimeshikamana na Bwana, hatua zangu zimeshikamana na Bwana. Malizia mtumishi wa Mungu.
Njia yake nimeishika, wala sikukengeuka.
Njia yake nimeishika, wala sikukengeuka. Haleluya! Njia yake nimeishika. Huyu mtu anayezungumza watu wa Mungu ni mtu ambaye amefiwa na watoto 7. Huyu mtu anayezungumza watu wa Mungu nasema ni mtu ambaye amefiwa na watoto wangapi? 7. Ni mtu ambaye amefiwa na watoto wangapi? 7 ndani ya siku moja. Huyu mtu anayezungumza hivi kwamba hatua zangu, hatua zangu, hatua zangu Shikamana na Bwana ni mtu ambaye amefiwa na watoto wote saba ndani ya siku moja. Ni mtu ambaye amepoteza mifugo yake yote ndani ya siku moja, amepoteza majumba ndani ya siku moja. Ni mtu ambaye hata mkewe hamwamini tena, anamwambia wewe, huyo Mungu ambaye hawezi kukusaidia, mkufuru tu ufe mume wangu. Ayubu anamwambia, je, mke wangu umekuwa na wewe mwanamke mpumbavu? Je, tupate mema tu kutoka kwa Bwana, tupate na mabaya pia. Kama Bwana ameruhusu mabaya, atayaondoa mwenyewe. Kama ameruhusu mabaya aje kwetu, kuna saa itafika atayaondoa mwenyewe. Ni kweli hatuelewi mke wangu, lakini tuvumilie, tuache upumbavu. Kuna siku Mungu wetu atakuja tena. Biblia inasema Mungu alipokuja kwa Ayubu tena akaugeuza uteka wake, akampa maradufu watoto mara mbili, mifugo mara mbili, heshima mara mbili. Kama ya mantaya makaimakataya. Nakwambia hiyo siku ambayo nira yake imeondoka shingoni mwako, hiyo siku ambayo nira yake imeondoka shingoni mwako, Mungu ataugeuza uteka wako.